Kutokana na taarifa za awali tulizopata kutoka Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa nchini miezi 3 iliyopita ikitoa tahadhari ya uwezekano wa mvua zinazotegemewa kunyesha msimu huu kuwa na mvua za El Nino katika maeneo mengi ya nchi yetu ukiwemo mkoa wa Tabora. Taarifa hizo za awali ziliwafikia wadau wengi na hivyo kuanza maandalizi mbalimbali ya tahadhari hizo. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa tahadhari kila wanapopata fursa za kuongea na wananchi na wadau mbalimbali kuhusu tahadhari za mvua hizo.
Panapotolewa tahadhari ni jambo la msingi kuzingatia, kwani wote tumetangaziwa tayari na wananchi wote wana taarifa kuwa tuna matarajio ya mvua za El Nino ambazo ni mvua nyingi zinazonyesha kwa wakati mmoja, na tunaposikia El Nino ina maana kwamba kuna athari kwa miundombinu na ni mvua za muda mrefu. Kwa hiyo tutegemee mafuriko na kuharibika kwa miundombinu pale ambapo haikuwekwa vizuri na changamoto za uzalishaji wa mazao ya kilimo yakiwemo. Tumeona kwamba kwa mkoa wetu wa Tabora athari sio kubwa sana, ni za kawaida. Kila mmoja kwa nafasi yake, akiwa ni mkulima moja moja, ngazi ya taasisi, tuna RUWASA, tuna TANESCO na taasisi nyingine, kila mmoja kwa nafasi yake aweze basi kuchukua tahadhari na kuweka katika mipango ya kuweza kuwa salama katika msimu huu. Nasisitiza wananchi wasiwe na hofu yoyote, waendelee na maandalizi ya msimu wa kilimo kama kawaida, isipokuwa kama upo kwenye maeneo ambayo yana athari, basi tuweze kufanya maandalizi ili mambo yetu yaweze kuendelea kama kawaida bila shida yoyote.
Utabiri tuliotoa unaonyesha kuwa kipindi cha nusu ya kwanza ya msimu ambacho ni kuanzia mwezi Novemba 2023 hadi Januari 2024 kinatarajiwa kuwa na mvua nyingi ikilinganishwa na nusu ya pili ya msimu ya kipindi kinachoanzia mwezi Februari hadi Aprili 2024. Aidha, mifumo ya hali ya hewa inaonyesha uwepo wa El Nino ambayo inatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika mvua za msimu huu unaotarajiwa. Na wilaya ya Tabora kiwango chake cha mvua kwa wastani kwa mwaka ni milimita 810 mpaka 890. Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa kushirikiana na wadau wa sekta husika tunatoa ushauri kwa sekta mbalimbali, sekta ya kilimo na usalama wa chakula. Vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Hivyo wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa wakati husika, lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama mashambani, lakini pia kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Aidha, wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza.